Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, amesema serikali imedhamiria kuleta mageuzi ya kilimo nchini kwa kukifanya kilimo biashara chenye tija kwa kuimarisha mnyororo wa thamani kutoka shambani hadi kwa mlaji. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo Agasti 3 mwaka huu 2024 alipofungua maonesho ya 7 ya kilimo ya Nane Nane Zanzibar katika viwanja vya Dole Kizimbani mkoa wa Mjini.
Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuleta mageuzi ya kilimo hapa nchini kwa kukifanya kiwe cha biashara na chenye tija. Lengo la mageuzi hayo ni kukibadilisha kilimo tulichokizoea na kukifanya kiwe cha tija. Mageuzi hayo ni muhimu na yanatarajiwa kuimarisha mnyororo wa thamani kutoka shambani hadi kufika kwa mlaji, ambapo kila mtu atakayeshiriki katika mnyororo huo wa thamani atafaidika na matunda ya mageuzi hayo. Ni dhahiri kwamba sekta hii inaziunganisha sekta nyingi muhimu ikiwemo ya biashara na viwanda, utalii, maji na nishati. Hivyo ikifanya vizuri itasababisha kuleta matokeo chanya kwa uchumi mzima wa nchi yetu. Juhudi hizi ni za lazima ambazo kila mdau anatakiwa kushiriki kikamilifu na kuunga mkono azma ya kuleta mageuzi haya. Serikali kupitia mpango wa mageuzi ya kilimo inatarajia kuanzisha vituo maalum katika kila wilaya kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za kilimo kwa wakulima na wafugaji. Hivyo ni waombe wananchi na wakuu wa wilaya kushirikiana na Wizara ya Kilimo kuitumia fursa hii muhimu kwa ajili ya mustakabali na maendeleo ya taifa letu. Kwa upande wa mifugo, serikali inatarajia kutekeleza mradi mkubwa wa mageuzi ya uzalishaji wa maziwa kwa wafugaji wadogo wadogo ambao utazingatia mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unaogharimiwa jumla ya shilingi bilioni 7.5 ambazo ni mkopo kutoka mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, una lengo la kuleta mageuzi kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa maziwa kwa ajili ya kukuza hali ya maisha kwa jamii na kuimarisha uhakika wa chakula na lishe. Aidha, mradi huu unategemewa kushirikisha kikamilifu wafugaji wadogo wadogo, uongozi wa shehia, wilaya na mkoa. Hivyo nawahimiza tena wahusika wote kuendelea kuunga mkono mpango huu na kuwa na ushiriki wenye manufaa kwa maendeleo ya nchi yetu. Natoa wito kwa vijana kutumia fursa zilizoko katika sekta ya kilimo na mifugo kwa kujiajiri. Aidha, watumie nafasi ya kuwepo kwa maonyesho haya kujifunza mbinu bora za kufanya shughuli za kilimo na ufugaji. Serikali iko tayari kuwasaidia ili kwenda sambamba na dhamira ya kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo na ufugaji hapa nchini.